Wadai.
Mimi nakudai wewe juu wewe ndio uko na hizo pesa.
So Ellah,
Mimi huwezi nidai.
So yani wanadai juu ya nini? Mimi nataka
Mimi sikumpea
so bro,
mimi naingilia wapi?
yeye pesa.
huyu alikuwa na profilia mkiwa na hela.
Yeah, so okay, siwezi kataa. But sasa the whole idea ilikuwa kutoka kwa mtoto wake Ellah na yeye walidiscuss wakaelewana hivyo.
Kuna
So
Sasa wewe wakati ulijua tumediscuss hivyo as a man mwenye unajiheshimu na ulikuwa unajua unaweza provide your family, mbona hukukataanga hizo pesa?
Kwa sababu nilikuwa na hustle hiyo time, nilikuwa anza kutafuta majob hiyo time. Sikuwa napata na nilikuwa nimepoteza job kwanza. So nilikuwa nataka kutafuta job zingine.
Ukarudi ukapata job ya right? Ulirudi ukapata job, right? Ushailipa hiyo pesa?
Oh,
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Msafiri, unajua mnakumbuka Jackson alikuwa ameambiwa atupe pesa, alafu akasema pia kuna mama mwenye alipea pesa. So hiyo ndio statement yenye bibi yake alitupea. Akatuambia sijui Jackson alienda akachukua hiyo pesa akapea mwanamke mwingine hapo aenda afungue biashara. Unaona, so huyo mwanamke nilitafuta namba yake nikampata, ndio huyo ako hapa hivi. So Jackson alinipea namba yake, unaona, so sijui ni kama anamuogopa ama ni nini. So pia ulichukua namba yangu ukanipigia simu, alafu ukaniambia kama tuna meet ni make sure Eric yako, unaona. So nimemuita ako hapa hivi. Kwanza uko aje?
Niko poa.
Ayo, uko aje?
Mi siko poa kabisa, yani nimechoka, nimezungushwa, nimetusiwa, nimefrustratiwa. Nataka tu yani nipewe pesa yangu nimalizane na hii mambo kabisa juu nimechoka.
Usijali, utapata tu kila kitu. Unaona, sasa unajua pia daktari alifanya kazi akasema kila mtu atajitokeza mwenye ako involved kwa hii story yote, sawa? Kwaje bro?
Niko fiti lakini niko na maswali mob sana. Nashangaa madhe anafanya nini hapa?
Huyu namjua.
Eh, namjua. Huyu ni madha Ellah. So natanga shanga anafanya nini hapa? Sijui kama ako involved na hii story, lakini acha tujue.
Ngoja, Ellah ex wako, Ellah moja.
Eh, hela moja, hela moja.
Wewe ni mama Ellah?
Mi ni mama Ellah. So mnatakaje?
Kai.
Huyu mama Ellah ndio mwenye ako na pesa yangu ama?
Sasa si ndio Jackson nilisikia ndiye alikuwa amechukua hiyo pesa akapeti wanaenda kufungua biashara. Wewe unajua Jackson?
Najua Jackson. Jackson ni mtu wangu.
Kijana mdogo kama huyo ni mtu wako?
Excuse me madam.
Yaani hata una heshima.
Makwe kijana mdogo akwe mkubwa, what is it any of your business?
Jackson ni mdogo hata kushinda Eric.
Leave alone that.
So
Leave alone that.
So wewe ulikuwa unamtaka?
hata una heshima kabisa. Na sasa mimi nimtake nimfanyie nini na ni mkora, ni mwizi?
Hata asipomtaka, madhe, acha nikwambie, hata asipomtaka.
Na so shida yako ni nini kama ni mdogo?
Yani you're in for a rude shock hapa saizi.
Exactly.
Huyo Jackson mwenyewe is the so-called stepfather wangu.
Gani? So
Ati so
So
Jackson ana date mama ya huyu.
Yaani unaona ni rumors.
Okay, so anadate mama huo. Mi najua Jackson hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Na ana date sister ya huyu.
Eh.
Hiyo yote ni yenyu, mi sijui mmetoa wapi hiyo story, but I know my Jackson cannot be able to do that.
Na
Sawa.
ana date, alikuwa na date hadi Ellah wako.
Yeah. Hiyo yote sijui mmetoa wapi, but I don't want to know. So mmesikia, mimi I'm not involved in anything. Sitaki kusikia Jackson amefanya nini na nini kwa sababu najua hawezi fanya hivyo.
Eh.
So mi sijui mmetoa wapi hizo story. Na sincerely kama ni hizo story mmeniletea hapa, kanyageni.
Sasa tukanyage. Mimi nataka hebu mwambie
So unajua tunaanza si usikize kenye tunakuambia basi, sawa? So kuna pesa ulipewa na Jackson?
Pesa nilipatiwa na Jackson. Yeah.
hizo pesa.
So pesa za Jackson na mimi zinawahusu nini?
Wewe unajua hizo pesa ni za nani? Kabla utulize zinahusu nini?
Ni za nani aje? Si ni za bwanangu Jackson, nani alinipatia? So mnataka inawahusu aje sisi tukipeana pesa? That's our business. Ye ni mtu wangu, akinipea pesa it's none of your business.
Huyo mtu wako hata unajua kama ako na kazi kweli? Hizo ni pesa zangu.
Akuwe na kazi asipokuwa na kazi, madam, how does it concern me? Mi bora akiniletea pesa, we take the money, tunafanya ile kitu tunafanyia.
Ndio nimekuambia.
Eh, Mama Ellah, nadhani hata umebadilika.
Kwanza you're not even supposed to be talking.
Kwa nini? Kwa nini?
Eric, just shut up. You eat my food, you drink my water, I pay rent for you and my daughter.
Lini? Au ai.
So what are you saying? Unasema nini?
Ndio maana umesema nikuje hapa.
Ah, unasema nini? You're not even supposed to talk.
Ndio maana unasema nikuje hapa ndio uniaibishe hivyo.
Shut up, shut up, shut up. I don't want to hear your voice in this conversation. Kwanza you're not even a man.
Eh.
Mwanamume mgani anakaa kwa nyumba analishwa na mtoto mdogo? Aulizi hiyo pesa inatoka wapi? Kazi yako ni kukula tu, kukula, kukula, kuvalishwa, kufanya anything.
Sasa how long umefanyia hivyo for how long?
Niwabaie mpaka duvet kwa nyumba.
Sio ilikuwa only for a few months bro.
Niwabaie mpaka vyombo.
Acha nikushow.
Few months gani?
So hapa niko hapa
Na nimekuwa nikilipa rent kila mwezi.
bro, so ameniita hapa ndo anidharau hivi.
Ukikula kila siku.
Ndo anitukane.
Nashangaa.
Hiyo ndo kitu ni.
Wewe ukianza kuishi na mtu wangu ulikuwa unatoshana hivi vile uko?
Ah.
So
Ulikuwa unatoshana hivi?
Eh, ni unatoshana hivi.
wewe ni mama Ellah.
Sikumbuki ukitoshana hivi. Mi ni mama Ellah.
So Ellah alikuwa na huyu si Ellah alikuwa demu ya Eric, si ndio? Sasa mbona umesema huyu akuja hapa?
Yeah.
Kwa sababu kama wanaitisha pesa, which means the money is iko kwa familia yao.
Familia gani?
Yao. Yake.
Mimi sitaki kujua pesa iko kwa familia ama iko kwa familia.
Part of the money inatumika kwa kina Eric. Yeah, so pia yeye alipe half of hiyo pesa inaitishwa hapa.
Pesa gani?
Si mnakuja hapa kuniletea sijui pesa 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 pesa.
Ulinitumia mi pesa?
Eh? Pesa gani?
Ulinitumia mi pesa? Ulinitumia mi pesa?
Excuse. Get your facts right. Umesikia? Uliza mtoto wako pesa mlikuwa mnalipa rent ilikuwa inatoka wapi, yenye mlikuwa mnakula ilikuwa inatoka wapi?
Sasa sio ndio ulisema utasupport mtoto wako?
Na mbona ulizidi kukaa naye kama ulikuwa unajua ni mimi namsupport?
Lakini it was only for few months.
Ungetoka nje ukatafute kazi.
Na kama
It was only for few months.
Na
na
After nipate kazi, after nipate kazi.
all those months, all those months zenye ulikuwa, kwani ulikuwa unakula? Basi return hizo za hizo those few months. Nataka hizo za few months.
Hiyo teacher mtu ulikuwa unatumia kwa sababu mimi hujanitumia pesa.
Whatever, kama ni 2 months, 3 months, nataka hizo za 2 months.
Na sasa ulikuwa unatumia Ellah huko unatumia Eric.
Hizo za 2 months chukua upatie huyu.
Ndio maana hata Jackson alikuwa na huyu mtoto wako pia.
Eh.
Eh.
Unaongea mbaya?
Si alikuwa na mtoto wako, kwani ni uongo?
Unaongea mbaya?
Okay bro, nimedanganya.
Eh?
Umeanza kuongea mbaya, boss.
Si tume find out juzi hapa Ellah na ni Jackson, Ellah ni ex wa Jackson.
Umeanza sasa okay, hiyo ni business
Eh.
Hapa juzi.
yenyu aje?
Ati
Ye he's my man na najua hawezi kacheat kwangu.
Eh.
yani your man hata una
Even your daughter,
Yeah, I'm
aibu.
even to your daughter.
100% sure. Yeah.
Wewe uko na bwana?
Hata your daughter.
Haezi, mi sina bwana. Jackson ndo mtu wangu.
Cheki madam, nipe tu pesa zangu juu mimi siwezi ezana na wewe.
Boss, madam, hiyo pesa unaitisha, unashinda umeitisha pesa pesa pesa. Mi sikwambia upe mwanaume pesa.
Ndio
Umesikia? So please kindly wachana na mimi na pesa zangu na Jackson wangu. Just go and sort yourself out. Enda ukaongeleshe Eric.
Huyu Jackson nasifia hata, huyu Jackson nasifia hata ni
I don't know, sijui na mama ya Eric.
chita mkora.
Ni sawa tu, ni chita
Kila
I even lack
ni mkora,
kitu.
word.
but ni mchita mkora wangu.
I even lack word.
Nyinyi kaendeni kwa chuta mkora wenyu, yes.
Hivyo ndo unamtetea?
Si bora nani satisfy. That is the most important thing.
Mtoto mdogo hata una aibu kuongea venye unaongea hivyo.
Huyo ndo nimetosheka na yeye.
Oh. So uko sawa?
Eh, huyo niko sawa, niko sawa kabisa na yeye.
Oh.
Mwambie nipe pesa zangu.
So about pesa, sijui about pesa honestly.
Mwambie tu anipe pesa zangu juu mimi sitaki maneno mingi.
Eh? We kwanza wewe pesa hizo pesa zilikuwa zako, si ndio?
So
Nimekwambia hizo pesa zilikuwa zangu. Mimi nilikuwa na pesa nikatumia brother huyu. Mimi nilikuwa married to brother huyu lakini tukaachana. Turns out hiyo familia ni wakora, wakanibia pesa, nilikuwa natumia brother yake na mamake pesa. Mamake ako na Jackson, alikuwa mtu wake, anapea Jackson pesa zote.
Na bado ako hapa anamdefend ati Jackson mtu wake.
Jackson anakuletea pesa.
So wewe madam, ile kitu unajaribu kusema ni ulikuwa unapatia mwanaume pesa, unalisha the whole family, unalisha mama yake, unalisha bwana yako na unalisha mpaka brother yake, mpaka una Are you normal? Are you even hearing yourself? Unajisikiza kweli?
Mimi hata ukinitusi aje, I am normal and I want my money.
Ai, madam bana, wacha kutuangusha kama women, umesikia?
Sasa
Na hakuna pesa nakupatia. Mi sikukuambia uende uanze kugawa pesa tu every Tom, Dick and Harry unapata.
wewe ndio uko na pesa zangu.
Sijui ni mapenzi ulikuwa unatafuta ama what else you are looking for, but mi sitaki kujua. And for your money, mimi pesa ni yangu yenye niko nayo, it's for something else. Na siwezi kupea.
Hiyo pesa si yako. Ndio nimekwambia hiyo pesa si yako.
Sawa madam?
So wewe mkidate na huyu ulikuwa unatumia huyu do ama ulikuwa unatumia Ellah?
Mi nilikuwa natumia Ellah do, nampatia Ellah.
So mbona mimi unanidai? Mbona sema mbona unaniita hapa?
Mimi sasa wewe si wewe sasa ningekupea pesa kama nani? Nilikuwa na unatumia pesa through mtoto wangu, ningekupea mimi nichukue pesa yangu nikupee wewe mwanaume? Mimi sipeangi wanaume pesa.
Na sasa mbona unasema nikuja hapa kufanya nini?
Mbona nipe wanaume pesa?
Mbona unasema nirudishe pesa?
Boss, wacha nikwambie hiyo pesa yenye huyu sijui anaitwa nani, ni sijui ni nani wenyu. Ile yenye anaitisha, wewe ndo utamlipa.
Kwa nini?
Sasa yeye atanilipa.
Mbona nilipe na hujanitumia pesa?
Habari ni hiyo, wewe na brother ndo mtamlipa.
Ni wewe.
Mimi sina pesa ya kumpatia. Pesa ni yangu na Jackson bana, acheni kutusumbua.
Hakuna hapa
You're just disturbing our peace.
peace gani?
So
Kwanza wewe hata hufai kuonaongea, ulilisha mwanaume pamoja na familia yote mpaka akaenda akaoa
Na hiyo familia pia wewe uko hapo unachukua unakula.
Na wewe siwe unasema hapo ulitulisha.
bibi mwingine ukiwa tu kwa in the same picture.
Wewe pia unasema ulitulisha tukiwa naye mtoto wako hela.
Si, mimi nililisha through, nilikuwa najua pia mtoto wangu anakula. That's why nilikuwa natoa pesa. Unadhani naweza kupea pesa ukiwa peke yako?
Sasa inamaanisha mimi
Alafu mbona unanidai?
On your own.
Siwe siuambie hela kuja hapa atumie pesa.
Hakuna hela yangu ya nimuitishe pesa kwa nini? Na ni wewe ulikuwa unakula mingi.
Sijui ndio si ulikuwa unamtumia do?
Angalia vile umenona tangu anze kukaa na mtoto wangu.
Si ulikuwa unamtumia do? Si ulikuwa unamtumia do?
Angalia vile uko smart tangu anze kukaa na mtoto wangu.
Si ulikuwa unamtumia do?
Kwani hakuwa anakaanga smart?
We, boss.
Ndio nashangaa.
Hebu angalie picha zake za kitambo na muangalie sahi. Alafu uone venye amechange kwa sababu ya pesa zangu na mtoto wangu.
ati pesa zako hiyo
So wewe unajua, so wewe hujui Jackson alikuwa na kudate na anadate pia mtoto wako.
Hizo zote mnasema ni uongo.
Oh.
wewe unajua je ni uongo?
Ni uongo. Mpaka nimpate hivi in the act siwezi amini.
Oh. So wewe unataka
Kwa sababu nampea ile anafaa kupatiwa. So mbona aende akatafute huko nje? After all, hata kama alikuwa mnadai hapa alikuwa nao wote, si aliniletea mimi pesa.
So which means mimi ndo nilikuwa nampatia ile kitu alikuwa anataka.
Oh.
Unasikia venye anajigamba, unasikia venye anaongea hivyo.
So tufanye
Sasa wewe kama uliachwa, usikuwe na feelings kwangu, madamu. Kama ulishindwa kuchunga bwana, wacha kuniingiza kwa story yako, madamu. Enda tu ukae vizuri na bwanako, msikizane, ama ujue ile mapenzi utampatia kurudia. As for me, mimi najua kuchunga yangu. After all, hata mkisema naenda na nani na nani, but si ananiletea pesa. That's the most important thing.
So hiyo Kenya tu wewe inakusumbua ni pesa.
Hata
Mtu anapelekanga pesa mali anapata satisfaction yenye anataka.
Nakuhurumia sana.
Kama ningekuwa simsaidii vile anataka, angekuwa ananiletea pesa. Yeah.
So wewe ndio alikuwa analetea.
Yeah.
Oh. So na huyu sasa unataka huyu afanye nini huyu?
Huyu kama huyu bado anainsist kuitisha pesa, wajue vile watadaiana juu I think wako hawa ni relatives. Si ulikuwa umeolewa na brother yake?
Not anymore. Not anymore.
Sasa wewe wadai.
Mimi nakudai wewe juu wewe ndio uko na hizo pesa.
So Ellah,
Mimi huwezi nidai.
Wanidai juu ya nini? Hebu nitaka mimi naingilia wapi?
Mimi sikumpea yeye pesa.
Huyu alikuwa na profilia mkiwa na hela.
Yeah, so okay, siwezi kataa. But sasa the whole idea ilikuwa kutoka kwa mtoto wake Ellah na yeye walidiscuss wakaelewana hivyo. So
Sasa wewe wakati ulijua tumediscuss hivyo as a man mwenye unajiheshimu na ulikuwa unajua unaweza provide your family, mbona hukukataanga hizo pesa?
Kwa sababu nilikuwa na hustle hiyo time, nilikuwa anza kutafuta majob hiyo time. Sikuwa napata na nilikuwa nimepoteza job kwanza. So nilikuwa nataka kutafuta job zingine.
Ukarudi ukapata job ya right? Ulirudi ukapata job, right? Ushailipa hiyo pesa?
Oh, si uletuma rent tangu nipate job? Uliai?
Uliailipa. Sasa hiyo ulikuwa unatuma, uliailipa. Wewe unajua nilitumia how much?
Au wewe Wewe ulisema unatusaidia.
Unajua how much did I use?
Wewe ulisema unatusaidia.
Unajua ni pesa ngapi?
Ukasema unasaidia mtoto wako. So mimi unaningisha wapi hapo mambo juu ya kulipa? Ulisema ni deni kweli? Hukusema ni deni?
Hata kama sikusema ni deni, as a man unafaa kujua kama umesaidiwa, rudisha, lipa deni, my friend.
Ni bro. Unajua, any female
Sawa.
Ambia,
Lipa deni.
akianza story ya zamani, hapo mimi hutokanga.
Unaona venye anasema ati ya zamani nafaa alipe deni.
Lipa deni.
Ambia huyo man wako Jackson na wewe mnilipe.
Lipa deni.
Juu pia kuna deni yangu, kuna pesa zangu.
Sasa mimi nitaambiaje man wangu akulipe?
Mnipe pesa yangu.
Kwani pesa ni hata kama alichukua akaletea.
So wewe kenye unataka ni au warudishe pesa pia. Huyu but sasa si ulikuwa unatumia hela.
Warudishe. Kama tugawane nusu nusu. Hiyo pesa huyu anaitisha nusu nusu.
Ulikuwa unatumia hela do.
Mimi nilipe nusu, yeye na familia yake walipe nusu.
Huyu.
Siwezi gharamika yote.
Kwani huyu bado anadate hela, si waliachana ama hujui?
Mimi si date hela.
Yeah?
Hata kama but hiyo time ulikuwa na, hata kama ile time ulikuwa na mdate, si ulikula pesa yake?
Si date hela. Si ulikuwa unatumia hela do. Sasa udai hela, mimi siko hapo.
Au kumtumia huyu dai hela wako.
Wacha nikwambie, kama Ellah, kama ungekuwa in the picture, mimi singekuwa nampatia pesa. Si angekuwa anaishi kwangu. Angekuwa anakula chakula yangu.
So Ellah alikuwa ana date watu wawili, ana date huyu na bado ana date huyu Jackson wako.
Hiyo ni story, hiyo ni yenyu nyinyi
Na baada alidate bro yangu pia.
ndo mnasema, nyinyi ndo mnasema, na whatever you say siwezi amini mpaka nione na macho.
Brayo pia alikuwa na yeye.
Alikuwa pia na brother huyu mkubwa.
Hiyo ni yenyu tu.
Alikuwa kwa hao wasichana wenye walikuwa hapo airport alikuwa mmoja wao.
Nyinyi mnaweza sema all, mnaweza sema hiyo yote mnataka. All I know is Jackson ni mtu wangu na hawezi ni play. Na sawa, because I know how to take care of a man.
Kiburi.
You know?
Yeah, I know.
Utajua.
I know how to take care of a man. Kama amewacha wote kuwapelekea pesa akaniletea. Hiyo inasema nini?
Sasa amekuletea pesa zangu, pesa za wenyewe.
So tuna
Na uko very proudly saying.
Hata kama ametoa hiyo pesa, hata kama ametoa hiyo pesa wapi, I don't want to know. Sitaki kujua mali ametoa hiyo pesa. All I know is ni mimi nililetewa pesa, si mama ya Eric na si Ellah na si all those people mnasema.
Oh. Sawa, so umekataa.
Nimekataa kabisa. Sasa sijui mtafanya aje, but mimi hapo siko.
Oh.
Kwa hiyo pesa siko.
Hauko na wewe ndio uko nazo na tena unaongea hivyo unakata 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 na vitu za wenyewe.
The only way tuta decide kutoa pesa nusu is if Eric atatoa hiyo pesa half and then mimi nitoe
Sasa atatoa na si wewe ulikuwa
Na si mimi nilikuwa
half.
unatumia?
natumia pesa.
Mi sijui.
Mimi hukunitumia pesa.
Hiyo pesa pia si ilikuwa iko family yenyu. Mimi siwezi toa pesa yote.
Oh.
Hivyo ndo habari ndio hiyo, na msikie vizuri sana. Na kama mnaona mwezi fanya hivyo, please endeni, mnaniwestia time. Niko na vitu mingi za kufanya.
Hatukuwaste time. So
Ama mnaweza peleka hii kesi mali mnaona inaweza fika.
Unaona venye anaongea na madharau.
Kiburi itatulia tu.
Unaona venye anajigamba.
So bro, ndio tujue story kama ni ukweli, naweza tafuta hela. Si hela ni msichana wako na hela alikuwa anadatiwa na huyo Jackson wako pia wewe. Sasa unamesema tunamwekelea.
Sawa. Namwekelea, hela hawezi fanya kitu kama hiyo. Na Jackson kwanza hawezi fanya kitu kama hiyo.
So wewe unamwamini, unaamini Jackson?
Na kabisa.
Oh, na sasa baba hela ako wapi?
Ah, huyo hata tuliachananga na yeye kitambo ya. He's no longer in the picture.
Oh. It's no longer in the picture.
Sa Jackson tu ndo yuko hapo.
Jackson tu ndio ako hapo.
Nini nawafurahisha sasa?
Jackson wako.
Nini nawafurahisha? Jackson ni mtu wangu, so nini nawauma sana?
Proudly sana ujui huyo Jackson wako.
Nini nawauma sana? Weka ulishindwa kuchunga wako, sincerely madam. Unataka ama nikupatie classes?
Hebu mpe.
Sasa unipe classes Zinakupea kiburi hivyo.
Nikupe classes za kuchunga mwanaume? Kama wako already ulikuwa tu na yeye hata mmeza mto mmoja na already ashaenda Mombasa akapata bibi na akapata wengine wanne, surely madam, hata wewe unatuangusha kama wanawake.
Nasikia venye anaongea.
Eh?
Class moja ni gani?
Learn to keep your man bana. Anakuwaje na mademu watano within na hiyo time, the same time ako na wewe, na kwanza wewe ndo unampea pesa. Unapeaje mwanamume pesa hii Nairobi?
Sasa juu pia unamhurumia, basi urudishe hiyo pesa kwa uzuri.
Si mhurumii kwa sababu ni mjinga, si nimhurumie aje? Ni mjinga.
Mjinga na uko na pesa zangu, si urudishie mjinga pesa zake.
Mjinga, Usha learn. Sasa hiyo ni lesson yako. Next time ukipata chali usipate mwanaume pesa. Wacha mwanaume atengeneze pesa yake. Ai.
Mwanaume wako alitengeneza
Like mother like daughter. Like mother like daughter. Like mother like daughter.
Ati like mother like daughter.
Sivyo ndo pia mtoto wako wako tu. Vile tu una behave eh.
Hiyo hela.
Sivyo ndo wako tu.
Kwa hivyo ni sawa tu, wacha ajifunze pia yeye ndo asitekie advantage kama kona wanaume kama nyinyi wenye mmeshindwa kujitegemea. Hapa ni kutegemea wanawake, ni kama hamna mikono.
Huyo Jackson wako pia alinitegemea ni kama ana mikono. Alafu pesa zangu ndo anakuletea.
Jackson gani alikutegemea?
Huyo Jackson wako huyo mmoja.
Mimi nasikia kwako, mimi sijaona Jackson akiwa na tabia kaa hizo. Jackson ni hardworking man.
Wewe unajua kazi anafanya? Unajua kazi anafanya?
Sijui kazi anafanya but bora ananileteanga pesa.
Mnaishi naye kwa nyumba?
Tunaishi naye.
Uko sure kila saa mnakaa naye?
Hata mali saa ile hatuko, si yako safari.
Oh, wako safari. Eh?
Bora aende aniletee pesa.
So uzuri umetuambia kuna pesa pia ulikuwa unatumia Ellah, na sasa unajua hatuwezi jua ni pesa ngapi hiyo ulikuwa unatumia msichana wako. Na sisi unajua tumekuambia Ellah alikuwa na Jackson pia unakataa, si ndio? Najua Ellah pia akisikia eti ulikuwa una date na Jackson na pia yeye ni ex wa Jackson, hiyo mambo unajua sijui Ellah atakuchukulia aje.
Ellah kwanza atanichukulia aje na mimi ndo ni mama yake, hata naweza mpiga vibare mbaya sana akikuja hapa kusema kitu kama hiyo. How anawezaje fanya kitu kama hiyo?
Si yeye anafanya, si ni Jackson ndiye alikatia msichana wako.
Hakuna kitu kama hiyo ati Jackson ndo alikatia msichana wangu. Aje?
Bado anatetea mwanaume.
Aje.
Na ananiita mjinga na kwa hapa anatetea mwanaume. Shame on you.
Natetea mwanaume but simpeangi pesa kama wewe vile ulikuwa unapea wako pesa.
Sasa ni pesa zangu unatumia huku ringa ringa hivyo. Nirudishie pesa zangu. Na
Mimi sijui kama ni pesa yako ama si pesa yako, na hata niringe nisiringe, it's none of your business. Naringia pesa ya mtu wangu.
Hiyo si pesa ya
Haijaandikwa sijui mama what, mama what ati kwa nini ati wewe ndo ulipeana. Umesikia? So ikifika kwa mfuko wangu ni yangu madam.
So wewe umesema hujui mama Eric, si ndio?
Mimi sijai muona hata simjui.
Sasa tukuonyesha proof eti mama Eric alikuwa anadate na Jackson, unaweza fanya nini? Tukuonyesha proof. Ama hiyo itakuwa ni uongo.
Hiyo inakuwa yenyu. Siku hizi kuna ma photoshops, kuna ma hizo vitu zote. So mi hakuna kitu naamini. After all maybe ni Jackson na huyo mamake wametoa mipango hapa ndo tuachane, ndo maybe wachukue Jackson
Oh, so
Sasa nani anataka Jackson wako? Nani anataka Jackson wako?
So si juu mnamtaja taja, which means mnamtaka nyinyi wote. Umemtaja wewe, umemtaja Ellah, mara mnamtaja kwa mama
Wako ni mkora sana.
Hiyo kiburi ishuke.
Eric.
Kiburi itashuka.
Aishuke saa ngapi? I'm here to stay. Unaona hii attitude haiendi mahali. Iko tu hapa.
So tafuta hela. Tafuta hela muongee naye. Ndio tujue kama kuna pesa alikuwa amepewa pia arudishe, si ndio?
Tafuteni hela. Tafuteni, mtafute.
Pride comes before a fall.
Hakuna pride yoyote. Nyinyi ndo mmefall nyinyi wote. Angalia nyinyi wote mmerudi hapa kuniitisha pesa. Mi hata sikuwa kwa hiyo story yenyu. I didn't know ni nini ilikuwa inafanyika, mlikuwa mnapeana pesa. Mimi nimejikalia tu hapa mshaniletea sijui pesa, sijui pesa, sijui pesa. Sijui mama Eric, sijui mama nini. Wewe kwanza umekubali mwanaume akakukula pesa kama mwenda wazimu. Sasa angalia uko karibu kuruka kichwa kwa sababu ya mwanaume. Utashinda ukizunguka kila mahali kuitisha pesa. Si utafute pesa zingine. Hizo zilishaenda.
Pesa zingine na wewe uko na pesa zangu.
Wewe unafanya kazi gani utafute pesa?
Eh?
Wewe unafanya kazi?
Mimi. Mimi. Mimi nafanya biashara. Mimi nafanya biashara.
Na pesa zangu.
So
Ati na pesa business yangu ilikuwa hata before kasichana, business yangu ilikuwa before hata niletewe pesa.
Hizo pesa uliletewa nataka nipe. Mimi kasichana nipe.
Sasa aka ni kasichana. Aka ni kasichana.
Mimi
Sasa aka si ni kasichana. Sasa ukasichana kenye kameshindwa kulea mwanaume.
Nilikwambia nataka kulea mwanaume. Mimi nilikuwa napeana out of love.
Uliolewa kwa nini? Out of love. Nani ana siku hizi anapeananga pesa out of love, my friend? Oye, pole yaki.
Yeah?
Usijali, pole, utajifunza. Hii ni Nairobi tu mama, sawa?
Ukishaibiwa na wanaume wawili watatu, utaenda kwa line.
Wewe pia unaniibia. Wewe pia unaniibia kama mwanamke,
Utasimama line.
So tutafute
unaniibia.
Mi sikuibi.
hela.
Mi sikuibi mama.
Tutafute hela. Acha kuja tuambie ukweli.
Tutafute hela kwanza, hata ako wapi?
Kama ulikuwa unawaprovidea, si ndio?
Mtafute mumuulize.
Tena step by step na hakuna mahali unaenda unajua. Si ndio?
Na siendi mahali.
Eh, na hiyo kiburi yake.
Eh?
Ati kiburi yangu hata mjaiona. Ndo mwanzo. Hata tujafika katikati.
Umesikia venye anaongea?
Atanyamaza tu. Atanyamaza. But huyu na hela wako hivyo.
So wewe ulikuwa unajua mama.
Eh.
Oh, sina hela tuko hivyo.
Si ndio mko hivyo? Si ati nini kiburi huku juu lakini hapa
Oh. Oh, unaona sasa hatuna hapa sisi.
hakuna.
Wewe ndio uko nayo?
Eh. Si ndio?
Sasa kama ulikuwa nayo ulikuwa unakuja kushika nyumba yenye mama dem analipa kwa nini?
Nyumba ilikuwa yangu. Nyumba ilikuwa yangu.
Na mbona ulikubali mama dem alipe nyumba?
Sasa watu walipatana aje mara huyu eh.
Mimi hata hii familia iko too complicated.
Kwa nini ulikubali mama, nani anakubalingi mother in law kwanza alipe nyumba?
Sasa bro, dem yako akidai kusupport.
Ulisikia wapi?
Oh, bedhe ni ndasa ndio nataka nielewe hapa hivi. So tunaona Ellah alikuanga airport, si ndio? Oh, so Jackson ni kama ndiye alipeana Ellah kwa Brian aende pia kwa mmoja wao kwa wale mademu walikuwa airport.
Eh.
So wewe ulitonga wapi Ellah? Ulitumiwa picha zake?
Yes, nitumia picha yake na bro.
Eh.
Then ile unajua ile tu ubrathe tu dem kufla kusema hii mali ni safi nipatie huyu.
Eh. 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 Eh.
So bro akanipatia namba. Eh.
Oh, so Jackson pia alikuwa anataka kupeana hela hata kama ilikuwa ex wake.
Eh. Eh, I think hiyo ndio ilikuwa game.
Na mwanaume kama huyo ndo unaringia Mike Jackson. Satisfaction.
Sasa nyinyi hata mseme nini? Mi si hata hiyo hata hii ni tulikuwa tunambia hadi boxer na vest.
Hai.
Nakumbuka nikipeana pesa ya boxer hadi vest kwa Ellah aende akakubaia Ellah akikuja hapa kucomplain.
Sasa wewe sasa umeanza kuweka uongo hapo. Wewe sasa umeanza kuweka uongo hapo sasa.
Uongo gani?
Umeanza kuweka uongo hapo.
Uongo gani?
Hapo umeanza kuweka uongo.
Usifanye tuanze kuongea vibaya hapa.
Tutafute hela. Sasa tutafute hela bro.
Tafuta hela.
Tafuta hela my
Tafuta
Si ndio?
friend.
hela kuja ongee.
Tafuta hela.
Sawa.